Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza kuposti hiki ni kijivideo chake katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Anaimba ngoma ya Makonzi Challenge. Anaimba ngoma ya Makonzi. Kwa hii ni challenge ya Makonzi au sio? Katika kimuonekano fulani hivi safi kabisa. Muonekano fulani hivi wa kwenda safi kabisa, mpendeza by the way. Na hapa bwana Zuchu tu akaja kaandika kwamba amkeni nyie, amkeni tuwachambe tunaoshare nao. Unalala una raha gani wakati una pambano? Rekodi clip yako, posti mwenzio akujue wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba fununu wanangu, nasikia Aaliyah ana mimba ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba yule ndo mke bwana, halafu yeye ndo mwenye akili nyingi sana. Hana vurugu, kimya kimya, yani wasipoangalia atamuoa yule. Anasema wanaume hawataki kelele kama hizi. Akasema pia kwamba kwa kuwa ulimsaidia kunyanyua miguu basi fununu zako zitakuwa na ukweli kwamba ana ujauzito. Kwanza kwamba sasa dada yangu huyu mwenzio hizo unazoziita kelele ndo part of our job. Lazima afanye promo na drama kadhaa kadha wa kadha ili kupushi kazi zake. Yakasema pia kwamba maandishi haya sio mageni jijini, yani mtasubiri sana. Zuchu ndo huyo sasa, Diamond Platnumz anampenda kuliko chochote. Kwa sababu kwamba labda kwa mgeni wa jiji, na kama ana mimba basi ni ya tatu, azae tu. Yakasema kwamba hizo mimba zinaingiliana. Hii si ya tatu hii. Anasema hakuna jipya. Yakasema kwamba mara sijui zinaendaga wapi, maana sijui zinaendaga wapi aisee. Kwa sababu kwamba vizuri, mashallah, mimba ni baraka. Kwa hiyo ina mhusishaje Zuchu? Ama Zuchu siku hizi amekuwa nesi. Yakasema pia kwamba hizo ni ndoto za Alinacha. Wewe muongo bwana, nani wa kuzaa bila kuolewa dunia hii we. Kwa sababu kwamba anampendaga sana Mama Dangote, ndio roho yake. Kwamba na anampenda sana Mama Dangote ndio roho yake. Kwa sababu kwamba huyu hizi kelele zita muingizia hela. Kwamba hizi kelele zinamuingizia hela. Okay. Yakasema pia kwamba umeshtuka usingizini wewe. Kwa sababu kwamba kama Aaliyah ni mke, ni pia anamwachia nani? Anasema kwamba maana pia anatoka na Mondi hadi bidada kaamua kumwanifollow kitoto cha watu kwa wivu. So huyu hapa anasema kwamba eti kuna huyo binti mwingine anaitwa Nipi. Anasema kwamba naye pia anatoka na Diamond Platnumz. Haya. Yakasema pia kwamba wewe yule Aaliyah ndo mke. Anasema niamini mimi aisee, huyo mwingine atulie kwanza. Kwa sababu kwamba bado aendelee kujimaliza, mara Aaliyah, mara Nipi, mara karudiana na karudi kwa Tanasha, mara Zaz Boswedi, mtahangaika mno kubweka. Anasema kwamba ila la ndani hamlipati. Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe anachezewa tu kama wajinga wengine. Anasema kwamba akimaliza anakwenda. Sasa kwamba wala hatambi kwenye social media, love you Aaliyah. Sasa kwamba mwanume yupi huyo asiyependa kelele kama hizi za Zuchu, mtoto wa Kiswahili Mondi au mwingine. Yakasema pia kwamba kazi ipo aisee kwa mke mwenzangu. Yakasema pia kwamba na hawakuwezi kweli Malkia, itoshe kusema tu wewe mganga wako sio tapeli. Pia nyota una nyota ya kupendwa sana. Huyu akaja akasema pia kwamba haki Zuchu wangu bwana wanipaga raha sana. Kwa sababu kwamba tupo hapo kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako kipenzi chetu. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema Zuchu, Zuchu, Zuchu mwenye platforms zake. Kwa sababu kwamba tulale tuna raha gani dada? Kwa sababu kwamba ndoto za Alinacha. Kwa sababu kwamba been listening this album since yesterday. Kwa sababu kwamba this got me on surprise. Anasema girl you are talented. Huyu akasema pia kwamba so pretty beautiful. Fundi wa hizi mambo hakuna wa kukutoa ulipo kwenye kiti chako. Yakasema kwamba kubato na wewe waje kama 90 hivi. Sasa kwamba hatutumii nguvu mwaya taratibu. Sasa kwamba Zuchu wetu kila nyimbo ni kali.
Kwa sababu kwamba mpaka watapike nyongo ndo tutalala. Huyu akasema pia kwamba eti halafu kuna mtu anapoteza muda wake kumchukia huyu binti. Anasema kwamba huo ni ujinga ise. Mke mwenzangu yako ni kwamba mke mwenzangu yako hiyo patachimbika. Zuchu unajua mpaka unajua tena. Yakasema pia kwamba hujui kuimba aibu. Yakasema kwamba beautiful song. Kuna vibe, kuna vibe naona mdogo wako anko. Anasema kwamba naro kama anasema naro kama wewe ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba Zuchu nakuomba sana mwakani usitoe wimbo wowote, achia wenzako watakuroga. Huyu akaja akasema pia kwamba saa hii nasikiliza ngoma yako, niko party, unasonya uozo. Ameandika madudo gani huyo? Au akasema kwamba you're so beautiful queen. Kwa sababu kwamba saa hii nasikiliza ngoma yako, niko okay, amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba ujumbe wa mwafulani huo. Kwa sababu kwamba natafuta mshangazi na mimi nitoboe. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mtundu jamani, ndio maana wanakuchukia wajinga, ndio maana wanakuchukia wajinga wale. Akasema pia kwamba Merry Christmas to you Zuchu. Sasa kwa akasema kwamba favorite track, Alia is typing and deleting. Akasema pia kwamba kushare kazi asikwambie mtu aisee. Ali akapangiwa Masaki na Diamond Platnumz, nasikia anamjengea goba, katulia katulia vibaya. Anasema kwamba kibaya ni Diamond Platnumz kusema anawapenda wote sawa, ila Zuchu sasa hakubali, anajiona yeye ndo mke pekee. Akasema kwamba mbea sana wewe dada. Kwa sababu kwamba walisikiliza singeli, kwamba wasikiliza singeli hawataki. Anasema acha kwamba wasikiliza singeli hawataki, cha peke yako kaburi. Akasema pia kwamba niko nyuma, kwamba niko nyuma aje kwa D, akona mwingine mwenye Zuhura anajua. Akasema pia kwamba jipeni moyo hivyo hivyo. Anasema huyo dada basi ni dead body. Iveni wakwe jana walisema wanamjua Zuchu na sio Alia.